Mbinguni akatumike kama chombo tu, akalete kile ambacho Baba umekusudia kwa ajili yetu siku ya leo. Ni kiu na hamu yetu kujifunza kutoka kwako. Tunatamani Bwana kupata maarifa kutoka kwako, maana umesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini ukasema pia nitakufundisha na kuelekeza njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likutazama. Tuko tayari Bwana kufundishwa, tuko tayari Bwana kushauriwa, tuko tayari Bwana kuonywa. Baba tusaidie, ili Mungu muda huu ambao tunakaa usiwe muda bure, bali tupokee sawa sawa na mapenzi yako. Tunakabidhi yote mikononi mwako tukiomba na kuamini. Amen.
Kuwa na moyo wa huruma ni asili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni asili ya nani? Hebu sema kuwa na nini? Kuwa na moyo wa huruma. Naomba hilo tulibebe leo, Jumapili ya leo. Na najua watu wanafikiri kwamba ni wakati tu wa Kwaresima watu watafakari juu ya matendo ya huruma ya Mungu, watu wajifunze namna ya kuhurumiana, watu wajifunze kuwa na huruma katika maisha yao, lakini hii ni lifestyle ya maisha ya Mkristo. Kuwa na moyo wa huruma wakati ambapo unaona mambo sio sawa, unaona mtu hajafanya vizuri, moyo wa huruma, moyo wa kuhurumia uwepo katika maisha ya watu walioshika imani, wale waliomwamini. Huyo ndiye Yesu wa Nazareti, alituhurumia, alituhurumia na kuyabeba mateso ya msalabani, kubeba hatia zote zetu, akapigwa, akauawa na akazikwa kwa sababu ya maovu yetu sisi wanadamu. Anataka ukombozi. Bwana asifiwe sana. Kuwa na moyo wa nini? Huruma. Tutafute moyo wa huruma kama kanisa katika Kwaresima hii. Lakini tutafute moyo wa huruma katika maisha yetu yote ya imani katika ulimwengu wa sasa. Wako watu mbele yako wanahitaji huruma ya kimungu kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia juu ya mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina kwamba huyu mama alikuwa ni mwanamke mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwanamke mzinzi. Na tuna mambo matatu hapa tunaweza kuyatazama na kuyatafakari. La kwanza ni mashitaka dhidi ya waandishi na Mafarisayo dhidi ya mwanamke mzinzi mbele ya Yesu. Jambo la kwanza tunalotazama hapa ni mashitaka ya waandishi na Mafarisayo dhidi ya mwanamke mzinzi. Wanakwenda kwa Yesu na mashtaka. Lakini la pili katika aya ile inaweza kukupa hata usipojua mengine, inakutosha hii muhtasari. La pili ni mwitikio wa Yesu Kristo. Jambo la pili ni mwitikio wa Yesu Kristo mwenyewe dhidi ya mashtaka yale. Nini Yesu alifanya? Na mwisho tutaona hatima ya mwanamke. Katika mstari tunaosoma sasa umebeba mashtaka ya waandishi na Mafarisayo dhidi ya huyu mwanamke mzinzi aliyekamatwa na wanampeleka mbele ya Yesu. Na hoja yao wanamwambia mwanamke huyu alikamatwa alipokuwa akizini. Lakini hawakuishia pale, wakamwambia katika Torati ya Musa wanajua hukumu kabisa, wanawake namna hii hupigwa mawe mpaka kufa. Na wewe Yesu wasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Na wewe wasemaje? Mashtaka ya waandishi na Mafarisayo dhidi ya mwanamke mzinzi. Kumbuka tunazungumza juu ya haja ya kanisa, juu ya haja ya Wakristo kuwa na moyo wa huruma, kuwa na matendo ya huruma. Na huruma inakuja mahali ambapo haki inasimama vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanamwambia Bwana, wanawake namna hii katika Torati ya Musa ni wazi ya kwamba wanapigwa kwa mawe mpaka kufa. Na wewe Yesu wasemaje? Kwa sababu wanamwambia Yesu, mwanamke huyu Nadhani swali la kwanza la Yesu alipokusikia mashtaka alijiuliza, baba yuko wapi? Na ndipo naona matatizo mengine ya udhalilishaji wa kijinsia, kwamba kwa nini wanamuonea mwanamke peke yake? Baba yuko wapi? Huyu baba aliyefanya mambo hayo na yeye yuko wapi? Kwa nini wanapeleka mtu mmoja na wamemkamata alipokuwa anazini? Si ilikuwa live jamani? Kama ilikuwa live, baba yuko wapi? Walimwacha wapi? Ni moja ya jambo la pili ambalo linadhihirisha wazi. La kwanza, la pili nadhani kuna aina fulani, kwa sababu hao walikuwa Wayahudi na maisha yao yote yalikuwa ni mfumo dume. Nadhani waliwaonea sana wanawake upande mmoja, naweza kuzungumza. Kwa hiyo wanaona udhalilishaji wa kijinsia. Nini Yesu anasema? Walipomweleza mashtaka yale, akatumia hekima fulani. Yesu akainama chini, akaanza kuandika kwa kidole chake chini, na kama vile hawasikii. Wakakaza mahojiano, wakamwambia usikii, tumekamata mwanamke huyu alipokuwa kizini, sheria inasema hivi, wewe wasemaje? Yesu akainuka tena akawatazama, akamwambia, asiye na dhambi. Umesikia maneno hayo? Hebu sikiliza, hayatoki tu hivi. Asiye na dhambi awe namba moja katika kutupa jiwe. Akainama chini tena, akaendelea, anasubiri sasa hukumu itoke, si ndio? Amewaruhusu watu wale sasa watoe hukumu kwa yule mwanamke, maana huyu hupondwa mawe mpaka kufa. Yesu anainama chini, anawaambia, anapoamka anawaambia, asiye na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe dhidi ya yule mwanamke, maana hiyo ndio hukumu yake. Akawaacha, akaendelea kuinama chini na kuandika. Bila shaka kila mtu alijidouble check maisha yake, alifanya double checking ya maisha yake, akaangalia, akagundua kuna hila, akagundua tuna udhalilishaji wa kijinsia, akagundua hakuna haki, akagundua sisi wote ni wenye dhambi. Yesu akatangaza msamaha kwa mwanamke mzinifu, akamwambia, lakini sio kwamba anasimama upande wake, akamwambia nenda zako, lakini usifanye dhambi tena. Umepona, umehurumiwa, umesamehewa. Kwaresma hii itukumbushe Wakristo kuwa na moyo wa nini? Moyo wa huruma. Na tuanze kuishi moyo wa huruma. Moyo wa huruma una nguvu ya Injili ya Yesu. Unaweza kumfanya adui afikiri mara mbili, au unaweza kumfanya mtesi wako awaze mara tatu kwa namna ambavyo haikuwa stahili yake, lakini umemtendea. Utashangaa. Bwana asifiwe sana. Kuwa na moyo wa nini? Wa huruma. Matendo ya huruma ya Bwana Yesu. Na ndiyo maana hata katika Mithali sura ya 19, mtu anapofanya tendo la huruma anafanya tendo kubwa la kimungu ndani mwake. Aliwaambia watu akasema, amhurumiaye masikini amemkopesha Bwana. Kwa hiyo anasema unapofanya tendo la huruma kwa mtu masikini unamkopesha Bwana, na Bwana atakukumbuka kwa tendo lako la huruma. Kwa mtu yeyote unayemhurumia, akiwa masikini, akiwa mhitaji, akiwa mwenye shida, akiwa na matatizo, ukamhurumia kutoka katika shida ile, Mungu atakukumbuka kwa huruma zake.